Wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Sasa nimeweza kuamini sababu ambayo inamchochea William Ruto kumtafuta Kalonzo Musyoka amtoe upande wa upinzani amlete katika serikali yake ya Kenya Kwanza. Mnamo siku ya tarehe 10 Ijumaa mwezi wa 10 mwaka 2025, Kalonzo Musyoka alikuwa na mkutano mmoja mkubwa katika taifa letu la Kenya. Na mkutano huu ulikuwa ni mkutano wa viongozi wa chama cha Wiper ambao waliweza kumuidhinisha kuwa mgombea wa kiti cha urais. Watu kama vile William Ruto hapo nyuma wamekuwa wakimdharau Kalonzo Musyoka wakisema kwamba huyu Kalonzo hawezi akaita hata watu wawili. But Kalonzo Musyoka aliweza kujaza uwanja wa Uhuru Park. Angalia. Kutoka hapo chama cha Stephen Kalonzo Musyoka kiliweza kumuidhinisha kama mgombea, yani tayari wameweza kumuendorse, wamempendekeza kwamba akuje kupeperusha tiketi ya chama cha Wiper kugombea kiti cha uraisi. Baada ya Kalonzo Musyoka kuweza kupata endorsement na kupewa cheti, yani certificate na chama cha Wiper, Kalonzo aliweza kusoma manifesto yake na kusema kwamba endapo atachaguliwa kama rais, atanyoosha mambo, ataweka mambo kwenye laini, atakomboa taifa letu la Kenya.
Under a patriotic administration and together with our partners, we shall build a nation that works for all, not for a select few. We will deliver a 24-hour economy that ensures all of us are part and parcel of growing our basket, and together we shall lower the cost of living. Cost of fuel and electricity must be lowered if we are to get these jobs back to our industry, if we are going to yet again attempt to industrialize our country. Transformational projects like the High Grand Falls Dam that will generate 700 megawatts of electricity, a Vision 2030 project under Kibaki and ourselves, must be activated, not Rutopreneured. We will cut unnecessary taxes, such as a punitive affordable housing levy. That is nothing short of quandary to steal from Kenyans. We have said time and again, executive order number 1, get rid of housing levy. We will have an affordable, relatable, and predictable policy that not only addresses our challenges but also considers the vast opportunities in manufacturing, in agriculture, in education, and in blue economy. Our economy be driven by innovation and integrity, not corruption and coercion. We will create 3 jobs for the youth. Every county will have a functional Youth Enterprise Fund. Remember, Youth Enterprise Fund swept under the carpet. Which will be transparent and theft-free. We'll establish technology hubs, create centers and local industries to absorb young talent. Professionalism, not Rutoism, will get you a job. Wazalendo wenzangu, I promise you this. The Wiper Patriotic Front's Director of Elections will not become your next chairman of Kenya Revenue Authority. That will never happen. No child should ever be denied education because of poverty. We will fund our schools adequately, value our teachers, and recognize vocational skills alongside academic qualifications. Real education, not those fake self-appointed degreeship, but ones Must once again be the bridge to opportunity. A patriotic administration will restore dignity and meaning to our schools and our universities.
Kwenye huu mkutano ambao Kalonzo Musyoka aliweza kuvuta maelfu ya wananchi kuhudhuria mkutano wa chama cha Wiper, viongozi kama vile Rigathi Gachagua walikuwa, mtu kama vile Fred Matiang'i alikuwa. This is good kwa sababu nimeweza kuona Matiang'i ameweza kurudi ndani ya mrengo wa upinzani. Niliweza kumwona Eugene Wamalwa, Justin Muturi, Mithika Linturi, Martha Karua walikuwa na wote wakaweza kuzungumzia kauli moja. Kauli mbiu ni kuweza kumpeleka William Samoei Arap Ruto nyumbani. Viongozi wengi walizungumza wakisema kwamba nia yao ni kuweza kuungana pamoja, huku mtu mwenye anaitwa Rigathi Gachagua akisema kwamba William Ruto aliweza kuwadanganya wakati uliopita, kawaambia mambo ya hustler, kawaambia mambo ya dynasty, kumbe alimaanisha akichukua uongozi ataungana na familia za matajiri kina Uhuru Kenyatta, akina Moi, akina Jaramogi, huku walalalahoi wala ambao aliweza kuwaita mama mboga, vijana wa bodaboda wakiendelea kuteseka.
Sasa huyu Ruto, unajua sisi alituchenga, akatudanganya. Alikuja analeta kitu inaitwa Hustler versus Dynasty. Hiyo ndio alikuja naye. Akatuambia ati adui ya Kenya ni familia ya Kenyatta. Akatuambia adui ya Kenya ni familia ya Jaramogi. Akatuambia adui ya Kenya ni familia ya Moi. Sisi tukamsikiza tukamwamini. Tangu waingie, umeshasikia akitaja Hustler? Ametaja Hustler? Ametaja mama mboga? Sasa wale alitudanganya ndio shida ya Kenya. Kila siku ako na familia ya Kenyatta. Sasa ako na familia ya Jaramogi. Leo tunaongea ako na familia ya Moi. Ni muongo si muongo? This man is very deceptive. He deceived all of us that Kenyans have a problem with the so-called dynasties. But the same dynasties he was fighting today, they are the people he is dining with. Sasa wewe William Ruto, utafute narrative ingine ya kudanganya Wakenya. Hiyo ya Hustler and Dynasty imekufa. Ilikuwa ni uongo. Ukatudanganya ati tukue na shida na matajiri, ati tukue na shida na mafamilia kubwa, na wao sasa ndio wenzako. We mwenyewe pia sasa umekuwa dynasty. Sasa hiyo ndio watu mnatembea na hawa. Sasa hawa Wakenya wengine yote ulituacha kwa mataa. Alisema atawekea watu pesa kwa mfuko, kuliko waweza pesa kwa mfuko, ile kidogo akafanya nini?
We thank William Ruto for impeaching Rigathi Gachagua so that together we are going to liberate even William Ruto himself from this type of problem. This regime sells arms, and hear me, Kenyans, because it's a day to speak the truth for what it is. This regime sells arms and gets illegal gold in return. Honestly, what you are witnesses to is a horror movie directed by a know-it-all director who is a star and the supporting cast of his own show.
People have been saying that the mood in Africa is such that you cannot serve one term, that it's very difficult to remove a sitting president. I honestly think that that nonsense has now been sorted out, and you know what that is. So, Kenyan people, soon enough we will have our opportunity to do a good thing for this country and follow suit and do what other good Africans have done where they have not been satisfied by service provision and service delivery. I honestly don't think we will let the Kenyan people down. We have agreed we must put ambition and everything else before the interest of this country.
Anasema huu muungano ni wa kabila. Si mmemsikia akiongea hivyo? Ati hawa wako kwa upinzani ni wa kabila. Lakini leo hii amechukua ndege ya jeshi akakimbia pale, akaruka pale Kabarak, Akakutana na rafiki yangu mmoja ambaye ni rafiki ya pia Mheshimiwa Kalonzo, anaitwa Gideon Moi. Alafu Ruto amesema ati amekutana na Moi na Gideon ati kuunganisha Kenya. Jameni, huo ndio muungano wa Wakenya ama muungano wa Kenya uko hapa?
Bwana Ruto ameenda kwa Moi kule Kabarak, ameenda kumchukua mwenzetu Gideon Moi ati waungane. Leo tunataka tuambie Gideon Moi, yote yawezekana bila nani? Bila nani? Silifanyika hapa. Na ndio sababu siku ya leo mimi Eugene Wamalwa nikiwa kiongozi wa DAP Kenya, nataka nitangaze hapa siku ya leo nikipongeza ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka kupewa tiketi ya urais kwa chama cha Wiper, ya kwamba muungano wetu. Hongera wana Wiper, wale watu wa Kalonzo nione hapa.
So wapenzi watazamaji, ni kitu gani kipi hichi ambacho tunakiona kutoka kwa huu mkutano wa Kalonzo Musyoka? Piga subscription, bonyeza kengele ili tusonge mbele kwa utaratibu. Kitu cha kwanza ambacho nimeweza kukiona hapa, Kalonzo Musyoka yuko serious kuweza kumpeleka nyumbani William Samoei Arap Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027. Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Kalonzo hawezi akajipanga. Kalonzo anategemea Raila Odinga. Wengi wamekuwa wakisema hivyo, eti kwamba Kalonzo anajificha nyuma ya Raila Odinga ili kuweza kupata uungwaji. Lakini kitendo ambacho Kalonzo ameweza kukifanya kikubwa ni kuweza kuleta umati kama huu ambao umeweza kuuona hapa. Hata serikali haijaweza kuamini. Na sasa hivi mimi najua serikali imeweza kuongeza juhudi za kuweza kumtafuta mtu ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka. Azma ya William Ruto ni kuweza kusambaratisha mkutano ama kusambaratisha muungano wa upinzani, kwa sababu William Ruto anajua fika kwamba muungano ule wa upinzani ukiendelea kuungana jinsi ambavyo wameungana, ataenda nyumbani asubuhi na mapema, na ndio maana anataka kuweza kumtafuta Kalonzo Musyoka apate kura za Ukambani ambazo ni zaidi ya kura milioni 3. Lakini sasa Kalonzo Musyoka ameweza kuonyesha rasmi kwamba wakati huu lazima jina lake liwe kwenye debe na lazima aweze kugombea kiti cha urais na yuko serious. Najua Kalonzo amekuwa akiunga watu mkono kwa muda mrefu sana. Alimuunga Raila Odinga 2013, akamuunga Raila Odinga 2017, akamuunga Raila Odinga mkono tena 2022. So Kalonzo amesema kwamba wakati wake wa kuunga wengine mkono umeisha. Sasa ni wakati wake na yeye kuweza kuungwa. Na ndio maana ameweza kupanga hizi siasa zake hivi. Amepata experience, amekaa nyuma ya Raila Odinga, amejua jinsi ambavyo Raila Odinga alikuwa anafanya mpaka anavutia umati. Na kuweza kuvutia umati mkubwa kiasi kile upande wa Uhuru Park ni kuonyesha kwamba Kalonzo Musyoka yuko tayari kumpeleka William Ruto nyumbani na hayuko tayari kuweza kuingia ndani ya serikali. Nilimsikia Mr. Rigathi Gachagua akisema kwamba William Ruto amekuwa akimtafuta Kalonzo Musyoka sana. Amekuwa akimtafuta, lakini akamhakikishia kwamba yeye sasa ndio spokesperson wa muungano wa upinzani na hawezi akamchukua Kalonzo Musyoka kutoka kwa upinzani ampeleke kwa serikali.
Makuzo hai. Mimi nimeona huyu Ruto anasumbua huyu Kalonzo. Anatuma ile mtu anaitwa Soprano ati akuje aongee na yeye. Anatuma akina Kawaya ati waongee na yeye. Anatuma maaskofu aongee na yeye. Mimi nataka kukuambia Ruto, familia yetu ya Makuzo tumeongea. Si ndio? Na mimi ndio msemaji wa hiyo familia ya Makuzo. Si ndio? Si ndio? Mimi ndio family spokesman. Kwa hivyo wewe Ruto, kama uko na haja na Kalonzo, ukuje uone Riggy G family spokesman.
Kitu kingine ambacho nimeweza kukiona hapa, wapenzi watazamaji, wananchi wako tayari Kumpeleka William Samoei Arap Ruto nyumbani. Hata wanafikiri kwamba uchaguzi ungefanyika hii leo, wangemuembarrass William Ruto, wangemwaibisha William Ruto. Kama watu hawangekuwa na haja ya kumpeleka Rais Ruto nyumbani, watu wangeacha kazi zao alafu wafike kwenye mkutano wa Kalonzo Musyoka. Jinsi ambavyo wananchi wamefika kwenye mkutano wa Kalonzo Musyoka ni ishara kwamba wamechoka na utawala wa William Ruto. Ni ishara kwamba wako tayari kumpeleka Rais William Ruto nyumbani. Ni ishara kwamba William Ruto hatazidi kuungana na viongozi wa upinzani, hatazidi kuwanunua viongozi wanasiasa kuelekea kwa serikali yake, bado ataenda nyumbani. Kwa hivi punde William Ruto ameweza kumnyakua Gideon Moi, amemweka kwa serikali. Hatujui next atamvutia nani kuelekea kwa serikali, lakini wananchi wamesema kwamba Bwana Ruto, hata uendelee kuwanunua wanasiasa, bado wimbo ni ule ule, one term, one term. Wanasiasa hata aendelee kuwavutia, hata aendelee kuwanunua, watu ambao wanaamua ni wananchi. Na mimi naona kwamba uchaguzi huu huenda ukawa kama uchaguzi wa 2002, mahala ambapo wananchi waliungana kukataa utawala wa Moi. Na nielewa mpenzi mtazamaji, this is the same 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 politics of Moi, mahala ambapo pesa za serikali zinatumika kuweza kuwanunua wanasiasa. Hicho ndicho kitu cha pili ambacho tumeweza kukisoma hapa. Wananchi wako tayari kumpeleka Rais William Ruto, jinsi ambavyo waliweza kujikusanya upande wa uwanja wa Uhuru Park. Number 3, the unity of opposition. Hicho ndicho tumeweza kujifunza hapa. Hawa viongozi wameamua kwamba umoja wao ndio utaweza kukomboa taifa letu la Kenya. Na viongozi hawa wote walikuwa kwenye mkutano huu wa Kalonzo Musyoka upande wa Uhuru Park. Nimekueleza Matiang'i alikuwa, Rigathi Gachagua alikuwa, Justin Muturi alikuwa, Eugene Wamalwa alikuwa, Mithika Linturi alikuwa, Martha Karua alikuwa na Kalonzo alikuwa. Ishara kwamba wapo tayari kupeleka serikali hii ya William Ruto nyumbani. Na mimi ninaomba hawa viongozi waweze kushikana kama sumaku spark tukielekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Na endapo patatokea sintofahamu, patatokea kukosana, waweze kutatua mambo yao kwenye room, sio kuweza kuyatoa mambo yao nje ya room. Sio kwamba wanakuja kuanika mambo yao mbele ya wananchi. Waingie kwenye room, hata kama ni kupigana mangumi, kulimana mandondi, wacha tu walimane, lakini wasituonyeshe. Kwa sababu Wakenya sasa hivi kitu ambacho wanataka kutoka kwa mrengo wa upinzani ni wao waweze kushikana umoja, ili tuweze kusogeza taifa letu la Kenya mbele. Na nielewa mpenzi mtazamaji, wazo lako ni lipi? Sema nasi. Je, unaona Kalonzo anaweza kampeleka nyumbani William Samoei Arap Ruto? Sababu kama Kalonzo Musyoka hangekuwa threat, William Ruto hangekuwa na muwinda Kalonzo Musyoka. Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video. Hatuwezi tukasema kwamba Kalonzo hawezi akatoka opposition. Politics is all about interest. And if Kalonzo Musyoka's interest are fulfilled, anaweza akatoka opposition aingie kwa serikali na tuachwe kwenye mataa.